Singles ni watu ambaye wanatambulika katika Old Testament and in the New Testament. Wamefanya kazi pamoja na Mungu na wamefanya maneno mengi. Sasa hiyo inatuelekeza ya kwamba sisi nasi wakati huu tusikae tu, tufanye kazi kama wale wa zamani waliofanya kazi pamoja na Mungu. Kwa hivyo tukubali our singleness, our widowhood, tusiogope, maana Mungu ako pamoja nasi na ametutambua, na sisi nasi tujitokeze tufanye kazi ya Bwana maadamu muda ungali. Changamoto zile ambazo tunakuwa nayo kanisani ni ya kwamba kuna wengine ambaye tuseme waume, tuseme kama ni wazee wa kanisa na kuna single ama widow, anapokaribia mzee wa kanisa labda muulize jambo fulani, mashauri fulani, unakuta ya kwamba wale wake zao huwa wanafikiria ya kwamba kuna mambo mengine in bracket unahitaji. Kwa hivyo watu waweze kutuelewa ya kwamba kuna wakati ambaye tunahitaji ushauri kutoka kwao. Wasitubebe hivyo, bali ni sisi tumejiheshimu na wao watuheshimu, tuweze kufanya kazi pamoja. Tunawahitaji hasa kama sasa wakati unawachwa ukiwa mama na uko na watoto wa kiume, na hao watoto wa kiume saa zingine hawakusikizi. Sasa unahitaji mawaidha kutoka kwa mzee wa kanisa ama kutoka kwa pasta. Kwa hivyo tunapoonekana tunaongea na yeye, ni mawaidha tu tunahitaji, na waweze kutuelewa hivyo, wasije wakatupeleke mbio, maana sisi pia we not apply ili tuweze kuwa widows, ili tulijipata. Na Mungu atubariki, atupe nguvu tuweze kumaliza safari. Kanisa inahitaji kuweza kutugharamia, na kuna makanisa mengine huwa inatugharamia na kuna makanisa mengine hainakataa. Lakini all in all kuna wale ambayo wamejitolea pamoja na yetu ile kidogo tuko nayo tunaongeza. Kama sasa tunaenda Mombasa retreat mwezi wa Disemba na tunahitaji pesa nyingi, 13,200. Tumeanza kutafuta kidogo kidogo, na pia tutahusisha makanisa yaweze kutusaidia ili tuweze kufika goli hiyo, tuende tuhubiriwe. Tunapofika pale tunapata watu wako na changamoto mbalimbali, so unaelewa ya kwamba you are not alone, you are sharing with so many. Like in our district tuko na mzee ambaye aliachwa na watoto wadogo, amewaoza na kuwaoza na kuwafulia nguo na kuwapikia, mpaka anapoongea anasema mikono yangu ni kama ya mama, maana mimi hufanya kazi ya mama nikiwa pale nyumbani kwangu, na watoto sasa wamekuwa wakubwa. Tunashukuru. So when we go to these seminars wanatusaidia ili tuweze kuona we are not alone, so that we can continue with the journey. Tulianza kitu kama hicho, lakini kwa sababu ya kutokuwa waaminifu na fedha, wale ambao walikuwa wanaweka pesa hakuweza kuwa waaminifu, so haikuendelea. So hatuna kikundi chochote cha kujiendelesha, bali kila mmoja anajisimamia kivyake. Wengine wako na biashara, wengine wako na kazi bado wanaajiriwa, wengine wameretire wale ambaye ni wazee, lakini wanajimudu kwa njia moja ama nyingine kuendelesha maisha ya kisiku kwa siku. Wito wangu ni ya kwamba wazee wa kanisa, viongozi waweza kutushika mikono, maana peke yetu hatuwezi. Kuna wengine ambaye tunatembea nao wanajiweza na kuna wengine hawajiwezi. Kwa hivyo mtakapotushika mikono wazee wa kanisa na viongozi wote pamoja, tutasimama imara. Kumbuka hata wakati Waisraeli walipokuwa wanapigana vita, kulikuwa kuna Musa ambaye alikuwa ameinua mikono. Alipochoka, Aaron na Hur waliweza kushikilia Musa mikono, akaweza kushikilia mpaka mwisho vita zikaisha. So we need our elders watushikilie mikono tuweze kupiga vita hizi za imani, tuweze kuwa washindi.